SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Tunazidi kukumbusha kwamba mikutano hii ndio inaelekea mwishoni mwishoni, lakini bado kuna jambo moja unaweza ukachukua litakalo kusaidia kwa ajili ya maisha haya, kwa wokovu wa maisha yetu. Nami ninawakaribisheni ili tuendelee sasa na kipindi hiki katika masomo haya tunayoendelea kubarikiwa ya neno la Mungu. Siku ya jana tulikuwa na somo la pekee sana, namna kila moja mwanadamu yeyote yuko katika uwanja wa kuchagua kati ya wema ama ubaya. Adam na Eva walipewa kuchagua, Kaini na Habili walipewa uchaguzi. Vizazi vyote vya wanadamu tumeendelea kupewa nini? Uchaguzi. Ikiwa unachagua ibada yako kuielekeza kwa Mungu, ndivyo naye anasema ndivyo utakavyobarikiwa popote uingiapo na utokapo. Hali kadhalika unapoasi, ndivyo unavyokaribisha ile mitego ya adui, ndivyo unavyolaaniwa utokapo, uingiapo na uketipo. Kwa hiyo neno la Mungu katika zama zote linatoa wito wa wanadamu kuchagua. Mungu halazimishi, Mungu hatumii nguvu kama watu wanasema inakuwaje kama kanisa na ukweli unaofundishwa leo, kama vile ambavyo watu wameuliza maswali hapa kwamba inakuwaje ukweli ambao kanisa la Waadventista wa Sabato mnafundisha na mkawa wachache hivi, hamuoni kwamba wengi wape? Na haya yote tumeyajibu hapa kwamba kwa Mungu nimeandikwa, hakuna wengi wape, ila Mungu anaheshimu uchaguzi. Uchaguzi unaofanya leo Mungu anafanya aheshimu, kwa sababu ni hiari yako, unachagua ufanye nini na utende nini na uache nini. Na kwa namna hiyo basi, hata hukumu inayokuja, kila mmoja anakuja kulipwa sawasawa na kazi yake, sawasawa na matendo yake, iwe ni kwa wema au kwa ubaya, kila mmoja anakuja kufanyaje? Kulipwa. Kwa hiyo ukipanda mgomba utavuna nini? Ndizi, si ndio? Hauwezi ukapanda mgomba halafu kaja kuvuna tikiti maji, haiwezekani. Kwa hiyo Mungu anatuonya na kutukumbusha, wito unabaki pale pale kwamba chagueni hivi leo. Unapomtumikia Mungu ndivyo na Mungu anavyokubali awe pamoja nawe. Mungu ndivyo anavyokubali apate kuishi na wewe katika maisha yako. Kwa hiyo uchaguzi ndio unaoletwa kwetu hata sasa. Mungu anatoa wito ya kwamba tumchague yeye, kama vile wazee wa imani, kama vile mitume, kama vile manabii walichagua. Hivyo hata sasa na sisi tunachagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchaguzi, hilo ndilo somo ambalo tumeliangalia siku ya jana. Uchaguzi, kila moja yupo katika uwanja wa kuamua yupi atakayemwabudu, nani atakayempa nafasi ya ibada. Na wito sasa, Mungu kabla hajaleta hukumu juu ya sayari hii, lazima ujumbe wenye wito. Na ndio maana katika viwanja hivi umeletwa ujumbe wenye wito juu ya afya yako, ili uyafurahie maisha yako, ili upate mibaraka. Lazima ukubali ya kwamba kanuni ya afya bora katika kunywa, kula, kuishi hapo nyumbani, kanuni zote ukizifuata ndivyo unavyobarikiwa, na Mwenyezi Mungu anakibarikia chakula chako na anaahidi kutotia magonjwa kama alivyowapiga wa Misri zamani. Lakini kanuni pia, ukichagua maisha ya ndoa kama yatakuwa ni ya kupigana, yatakuwa ni ya vurugu hapo ndani, hiyo nayo ni nini sasa? Ni uchaguzi. Ujana wako ni uchaguzi, ndoa yako ni uchaguzi. Kwa hiyo unachochagua ndicho ambacho utavuna matunda yake. Ibada yako unaielekeza kwa nani? Kama unaielekeza kwa Mungu, utakula mema ya nchi. Kama unaielekeza kwa mabali, miungu ambayo hata ina macho haioni, ina masikio haisikii, ina pua hainusi, anasema. Na ndiyo maana wito huu unaletwa, kila mmoja sasa afanye uchaguzi, aamue ibada yake anaielekeza wapi. Ujumbe huu unaletwa kama moja ya maonyo ya Mungu kwa watu wake, kwa wanadamu wote katika vizazi vyote. Kila moja akishazaliwa ajue kuchagua kati ya jema na baya. Basi huu wito ni wa pekee sana, maana tuko katika kipindi hiki ambacho tena uchaguzi unaendelea. Somo la leo, miaka 1000 ya amani. Miaka 1000 ya amani, au tunasema millennium, inaanza lini? Inaanza wakati gani? Tukio gani? Waimbaji wameimba wimbo mzuri sana ya kwamba tunaitazamia ile mbingu mpya ambapo itakuwa ni shangwe na furaha tukiingia katika mji ule. Miaka ile 1000 ndio ujumbe pekee ambao jioni ya leo tutaenda kuangalia. Watu wakati fulani ukiwakuta katika mijadala, wengine wanasema hivi sasa tunavyoongea shetani ameshafungwa tayari, amefungwa na minyororo, hawezi akafanya lolote. Na wengine wanakadiria kwamba inawezekana huo mnyororo ni wa chuma, na huo mnyororo urefu wake inawezekana si utakuwa maili ngapi. Kila mmoja anaongea anavyojua yeye. Lakini sasa leo tunahitaji tuone, je, hivi katika kipindi hiki ambacho tunaishi katika sayari hii dunia tunayoendelea kutazama hali ya machafuko, vita, mauaji, ujambazi, je, inawezekana shetani kweli akawa amefungwa kiasi kwamba hawezi akatoka na kudanganya mataifa na kuragai watu na kuendelea kuchochea uasi na ukaidi na kiburi na majivuno ndio yanayoleta janga kubwa katika dunia hii? Je, huyu kiumbe atakuwa ameshafungwa kweli kipindi hiki cha miaka 1000? Maneno haya miaka 1000 yanapatikana mara 6 katika kitabu, lakini kuna mara 20. Kuna dhana nyingi juu ya hii miaka 1000, lakini Biblia inaeleza wazi jinsi ya hii miaka 1000 inavyoanza, muda wake ni wakati gani. Somo hili tutatembea nalo katika kitabu cha Ufunuo jioni ya leo. Twende kitabu cha Ufunuo sura ya 20. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20 na ule mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, Ufunuo 20 na ule mstari wa 4
Neno la Bwana linasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
linasema, ndiyo,
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
ndiyo, na kwa ajili ya neno la Mungu, ndiyo, ndiyo, Wakatawala pamoja na Kristo miaka mingapi?
Elfu.
1000. Yohana anaonyesha, nami anasema nikaona roho za waliokatwa vichwa kwa ajili ya nini? Ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu. Pale mwishoni anasema nao wakawa hai wakatawala pamoja na nani? Na Kristo miaka mingapi? Miaka 1000.
Elfu.
Kwa hiyo ufufuo utakuwa ndio mwanzo wa ile miaka 1000. Huu ni ufufuo gani? Ufufuo wa kwanza, wakati wa parapanda, wote waliolala mauti, ambao kuna watu neno la Mungu linasema waliolala, waliokatwa vichwa kwa sababu ya ushuhuda, kwa sababu ya kupeleka injili iwafikie wanadamu, wale ambao wametanga katika giza la dhambi ambalo muovu shetani alishuka tangu alipotupwa hapa chini. Pambano limeendelea hata sasa. Kwa hiyo wakati Yesu anapokuja sasa, wakati ule wa parapanda, wakati wa ufufuo ule wa kwanza, watakatifu wa Mungu wanapoanza safari ya kwenda mbinguni kwa Baba, hapo ndipo mwanzo utakapokuwa unaanza wa ile miaka 1000. Sasa ufufuo huo unaitwaje? Ni akina nani watakaofufuliwa katika ufufuo huo wa kwanza? Ni akina nani? Biblia inatuambia Ufunuo 20 fungu la 5 na la 6. Ni akina nani watakaohusika na huu ufufuo wa kwanza, ambapo ndio tunasema mwanzo wa miaka 1000 kwa mujibu wa Biblia inavyotuambia kwa mujibu wa mafungu ambayo fungu ambalo tumeliangalia hapo mwanzo. Ufunuo 20 mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Neno linatuambiaje?
Neno linasema, Hao wafu waliosalia
Linasema Hao wafu waliosalia hawakuwa hai
hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
Aha.
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Huo ndio ufufuo wa ngapi?
Wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Ndio. Kumbe ni nafuu na heri kwa yule mtakatifu ambaye atafufuliwa ufufuo wa ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Kumbe sasa tunachokiona hapa anasema huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri mtakatifu na yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa ngapi? Wa kwanza.
Wa kwanza.
Unaitwa ufufuo wa kwanza. Wenye haki watafufuliwa katika ufufuo wa kwanza. Ufufuo kwa wenye haki ndio utakuwa ndio mwanzo kabisa wa miaka mingapi? Miaka 1000. Kwa hiyo kumbe wakati huu watakatifu wa Mungu watakapokuwa wanafufuliwa, ule ufufuo wa kwanza, kumbe na wale waovu kwa mujibu wa maandiko tutatazama hapa, nao watamuona anavyokuja, lakini watarudi tena mavumbini. Na ndio maana neno la Mungu linasema tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, hata wale waliomchoma watamuona, hata kina Herode, hata kina Pilato na wengine wote, Makayafa na wale wa nini, walimu na Mafarisayo na wengine wote watamuona. Lakini ufufuo huu utakuwa ni wa pekee kwa watakatifu ambao sasa walilala. Na ndio maana mtume anaonyeshwa ya kwamba naye akaona roho za waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la nani? Kwa ajili ya neno la Mungu. Na hapa sasa hebu tuangalie Biblia inatuambia nini? Kutakuwa na ufufuo wa aina ngapi? Je, ni ufufuo wa kwanza tu au ufufuo wa pili? Nenda kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20, soma mstari wa 5 pekee. Turudie huu mstari wa 5 pekee.
Neno linasema hao wafu waliosalia hawakuwa hai
Ndiyo. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai.
hata itimie ile miaka 1000.
Kumbe wale wafu waliosalia ambao hawatakuwa kwenye sehemu ya ule ile ufufuo wa kwanza, watamuona anapokuja, lakini hawatakuwa na nafasi ya kuwa hai ya kuishi tena. Ina maana watarudi katika mavumbini, watakufa hata itimie miaka mingapi? Miaka 1000. Watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa nini? Ufufuo wa hukumu. Yohana 5:28 mpaka ile 29. Sasa ufufuo mwingine unatokea mwishoni mwa ile miaka 1000. Kuna ufufuo tena mwingine utatokea mwishoni mwa ile miaka 1000. Waovu watafufuliwa, na katika ufufuo huo unaitwa ufufuo wa hukumu. Tafadhali zingatia maneno yafuatayo. Ufufuo wa wenye haki unaanza mwanzoni mwa miaka mingapi? Miaka 1000. Ufufuo ule wa hukumu unakuja mwishoni mwa miaka mingapi? 1000.
1000.
Kwa hiyo kuna miaka 1000 mwanzoni na kuna miaka 1000 mwishoni. Kuna ufufuo wa wenye haki wanakwenda na Mwokozi miaka 1000 mbinguni. Kuna ufufuo huu mwishoni sasa mwa miaka 1000, ufufuo wa kwa ajili ya hukumu sasa, ili waende kuangamia pamoja na shetani kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Hebu tazama sasa. Tukio gani jingine muhimu linatokea wakati wa kuanza kwa hii wakati wa kuanza kwa hii ama kuisha kwa hii miaka 1000? Ni tukio gani? Ufunuo 1 fungu la 7. Tukio gani linatokea hapa? Tukio gani jingine la muhimu ambalo linatokea ama litatokea wakati wa miaka 1000 inaanza? Tukio lipi? Ufunuo 1 na ule mstari wa 7.
Neno linasema tazama, yuaja na mawingu,
Neno la Bwana linasema yuaja na mawingu,
na kila jicho litamwona,
na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma.
na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Ndiyo.
Naam, amina.
Naam, amina. Kwa hiyo tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Hapa ndio naonyesha kwamba hata wale waliomchoma, wale waliohusika kutafuta sababu isiyo na sababu kwa ajili ya Masihi aingie katika kubeba msalaba na kuingia katika kifo, anasema wote watamuona Anapokuja mfalme wa wafalme. Hii itakuwa ni habari njema sana, na ndio maana Mtume Paulo katika Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16 mpaka ule wa 17 kuna maneno mazuri anasema hapa. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 na ule mstari wa 6 mstari ule wa 16 mpaka wa 17, neno la Mungu linasema.
Timotheo.
Timotheo wa kwanza mstari Timotheo wa kwanza 4:16 mpaka 17. Neno la Mungu linasema,
Neno linasema, jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo,
ndiyo, ndiyo, dumu katika mambo hayo.
maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
Umesoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 17.
Ndiyo. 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 Inaishia 16 tu.
16 ndiyo. Sasa Bwana mwenyewe atashuka kutoka wapi? Mbinguni pamoja na mwaliko, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa nini? Kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja naye nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana wapi? Hewani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nini kinatokea hapa? Ufunuo 16:18. Ufunuo 16 na ule mstari wa 18, neno la Mungu linasema nini? Ufunuo 16 na ule mstari wa 18, neno la Bwana linatuambia hivi.
Neno la Bwana linasema, pakawa na umeme na sauti ya radi,
Ndiyo, pakawa na umeme.
na sauti ya radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kwako juu ya nchi hapakuwa namna ile,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
hapakuwako namna ile, jinsi ilivyokuwa tetemeko hilo.
Ndiyo. Soma mstari wa 20.
Kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena.
Fungu la 21.
Na mvua ya mawe kubwa sana na mawe mazito kama talanta ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno.
Ndiyo. Hapa neno la Mungu linaonyesha wazi ya kwamba palikuwa na tetemeko la nchi kubwa ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nini? Ya nchi, hapakuwa na tetemeko kubwa namna hii. Kusudi la tetemeko hili ndilo linaambatana na parapanda. Hili tetemeko linaamsha waliolala mavumbini na kurudishiwa miili yao ili wapate kumuona Masihi anapokuja. Na habari njema ni kwamba anasema kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana. Hii maana yake nini? Kwamba ili kila mtu apate kumuona, asije akajificha kwenye mlima fulani kwamba mimi nataka nibane hapa nisimuone yeye afanyeje ajaye. Kila mmoja ataona kwa macho yake. Na wengi anasema watajaribu, inawezekana kwamba hebu nijaribu kufichama nisione. Anasema haitawezekana, itabidi kila kiumbe aliyezaliwa duniani akaishi, iwe ni kwa wema iwe kwa ubaya, itabidi aone anapokuja mfalme wa wafalme.
Amina.
Anasema na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta. Hapa sikiliza, makadirio wasomi wanasema yanatofautiana kuanzia kati ya, hapa inatumika nini, latili 58 hadi 100. Unaposoma hapa hizi ni kilo, ni nini, ni kilo nyingi. Anasema takriban kama kilo 50, jiwe ngapi? Moja. Sasa na hapa kumbuka kwamba kifo hakita kuwepo wakati huo. Yaani mvua inanyesha na wakati huo hali ya mwanadamu ameingia katika machungu, na hii inapopiga mwanadamu anatafuta kifo, wakati huo hakitafanyaje? Na hii itakuwa ni kwa waovu, maana watakatifu Mungu hawatakumbwa na hayo yote, maana yake tayari majina yao yanakuwa yalishaandikwa katika ile vitabu vya nini? Vya uzima. Angalia Yeremia sura ya 4 mstari wa 23. Yeremia 4:23 mpaka 26, neno la Mungu linasema nini juu ya siku hii yenye utisho mkuu kwa waovu ambao walikataa sauti ya Mungu inayookoa. Yeremia 4:23 mpaka 26, neno la Mungu linasema, Yeremia sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 26.
Neno linasema, naliiangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa,
Ndiyo. Nchi ilikuwa ukiwa, haina watu.
haina watu. Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru.
Hazina nuru.
Naliiangalia milima, na tazama, ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko.
Ndiyo. Ilitetemeka. Yaani ilisogezwa huku na huku, kama mpira unavyopigwa unaenda huku unarudi unarudi, ndivyo itakavyokuwa milima yote unayoiona hii, sio Kilimanjaro, itaondoshwa huku na kule.
Naliangalia na tazama, pali hapakuwa na mtu hata mmoja,
Hapakuwa na mtu hata moja,
na ndege wote wa angani wamekwenda zao.
na ndege wote wa angani wamekwenda zao.
Naliangalia na tazama, shamba lililozaa sana limekuwa ukiwa, na miji yake yote ikiwa imebomoka mbele za Bwana na mbele za hasira yake kali.
Ndiyo, mbele za Bwana. Ndiyo. Kwa hiyo hapo ukiangalia ni kwamba mwanzo wa ile miaka 1000, wakati watakatifu wa Mungu wameenda kuishi pamoja naye kule mbinguni, ile miaka 1000, anasema hapa chini sasa hapakuwa na nini sasa? Waovu wote wamefanyaje? Wamerudi mavumbini, ndege wamekwenda zao. Adui alitoka kujaribu kuangalia tena wanadamu, hakuna hata mwanadamu mmoja wa kumdanganya, maana watakatifu wamekwenda zao, waovu wamerudi wapi? Na hicho ndicho kifungo ambacho shetani atafungwa miaka 1000, maana atakuwa mahala pa giza ambapo atakuwa katika hali gereza la upweke, hatakuwa na kiumbe cha kukaa kujadiliana. Wale majemadari, wale makomando aliowategemea waunda silaha wa sasa hawatakuwepo, ila atakuwa peke yake katika mnyororo huo wa upweke miaka 1000. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa mambo matatu hapa ya kuzingatia. Sikia, Yesu atakuja katika mawingu ya mbinguni katika kipindi cha mwanzo wa miaka 1000. Jambo la pili, wenye haki waliofufuliwa na walio hai watanyakuliwa kumlaki Bwana hewani, yani wanaungana. Waliolala makaburini wakati wa lile tetemeko kubwa, wakati wa parapanda, wanainuka na wanakutana na wenzao ambao Yesu anapokuja walikuwa hai, wamefua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo, wanaungana kwa pamoja kumlaki Bwana wapi? Hewani. Na hapo ndipo safari inaanza. Jambo la tatu, tetemeko kuu pamoja na mvua ya mawe. Hili litaambatana kwa wakati huo kwa kitambo fulani kwa ajili ya kuwashughulikia hawa kabla hawajaingia kulala sasa mpaka itimie miaka mingapi? 1000. Sasa sikia, waovu watakaokutwa wako hai watafanywa nini? Hapa watafanywa nini sasa? Ile mwishoni sasa wa miaka mingapi? Miaka 1000. Nini kitatokea hapo? Isaya 11 mstari wa 4. Isaya 11 na ule mstari wa ngapi? Mstari wa 4, neno la Mungu linasema. Isaya 11 fungu la 4, Biblia inasema.
Neno linasema, bali kwa haki twawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya.
Ndiyo. Ndiyo. Kumbe kwa pumzi ya midomo yake atawaua nani? Wabaya. Maana yeye anatamka litokee hiki kitokee. Maana kama vile alivyokuwa anafanya wakati wa uumbaji, na iwe anga inakuwa, na iwe mimea inakuwa, na wao wanyama wanakuwa. Kazi moja tu ya kumuumba mwanadamu, hiyo Mungu alikaa na ndipo akafinyanga. Na ndio wanasema katika viumbe vyote vilivyoumbwa mwanadamu ameumbwa kwa namna ya pekee sana. Sasa wakati huu wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika na uweza wake katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasiotii injili ya Bwana wetu. Paulo anasema kwa Timotheo wa kwanza 1, Timotheo wa pili 1:7 na fungu la 8 kwamba wale wanaokataa, wale ambao wanaikataa injili inayookoa, injili inayoponya, anasema hawa ndio wataingia katika hali ya kuangamia kwa mwali wa moto, huku Bwana akilipa kisasi, kwa sababu walidhihaki, kwa sababu walikataa ujumbe wenye neema, kwa sababu walikataa kusikia sauti ya Bwana, na hata wale wajumbe waliotumwa walidhihakiwa, na sio tu kudhihakiwa, wengine waliuawa. Ndio wale tumesoma ile aya kule mwanzoni kwamba watu waliochinjwa kwa ajili ya ushuhuda wa neno lake. Hebu tuende mbele kidogo tuone neno la Mungu linaendelea kusema. Zaburi 68 fungu la 2. Daudi anasema nini juu ya jambo hili wakati huu wa hii miaka 1000? Daudi anasema nini? Zaburi 68 fungu la 2. Zaburi 68 na ile fungu la 2. Neno la Bwana
Neno linasema, kama moshi upeperushwavyo ndivyo uwapeperushavyo wao, kama nta iyeyukavyo mbele ya moto ndivyo waovu watakavyo wapoteavyo usoni pa Mungu.
linasema ndio ndio. Kumbe kama moshi upeperushavyo ndivyo wapeperushwavyo wao, kama nta iyeyushavyo ndani ya nini? Ya moto, ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa nani?
Pa Mungu.
Kwa hiyo watapotea kwa sababu Mungu mwenyewe atawaadhibu kwa moto, kwa kinywa chake Bwana ataiadhibu dunia. Na ndio maana nasema hao wafu waliosalia hawatakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Waovu watauawa mbele za Bwana, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo sasa, kumbe wanadamu siku hiyo watakuwa ni nini? Watakuwa mbolea, watakuwa ni samadi, maana watakuwa ni wengi. Maandiko yanasema hawataliliwa, watakuwa watayeyuka na watabaki hapo, watakuwa ni samadi katika uso wa nini? Wa nchi. Neno la Mungu linatukumbusha jambo hili. Je, waovu inawezekana watu wengi wanauliza watakuwa wamekufa, watakwenda wapi wakati huo? Ufunuo 20 fungu la 5. Hebu turudi katika haya tulisoma pale mwanzoni, hebu turudi tena tuweze kuangalia anasema nini. Ufunuo 20 fungu la 5 linasema
Linasema hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
hao wafu waliosalia hawakuwa hai. Kumbe watabaki katika makaburi yao hadi mwisho wa ile miaka mingapi? 1000. Watakuwa chini. Hali ya dunia itakuwaje katika kipindi hiki? Maana inaonyesha wazi ya kwamba kutakuwa na hali ya isiyo ya kawaida. Wa hali ya dunia itakuwaje wakati huu? Yeremia 4:23. Hebu nenda soma ule mstari wa 25 sasa. Yeremia 4 soma mstari wa 25 alafu soma wa 27. Nabii Yeremia anatuambia nini?
Neno linasema,
Neno linasema
nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja,
ndiyo, hapakuwa na mtu hata mmoja,
na ndege wote wa angani wamekwenda zao.
wamekwenda zao.
Maana Bwana asema hivi, nchi yote itakuwa ukiwa,
Asema nchi yote itakuwa ukiwa, haitakuwa na kiumbe chochote.
lakini sitaikomesha kabisa
Lakini haitakomeshwa kabisa.
kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Umesoma na ule mstari wa 27.
Ndio.
Maana Bwana anasema nchi yote itakuwa ukiwa, lakini haitakomeshwa kabisa. Na ndio maana katika Isaya 24 fungu la 3 anasema dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza point hii, itakusaidia. Dunia itakuwa ukiwa tupu, giza, haitakuwa na mtu, itakuwa imejaa mizoga ya waovu, iko hapo, imeozeana hapo. Halafu anasema uvundo umejaa. Kuna watu wanaoamini kuwa waovu wanapata nafasi ya kutubu wakati wa miaka 1000. Si kweli. Hakutakuwa na mtu duniani, watakuwa mizoga. Wenye haki watakuwa mbinguni pamoja na Bwana wao hata itimie ile miaka mingapi? Ile miaka 1000. Kwa hiyo nafasi yako ni nzuri, na ndio maana ujumbe ulioletwa katika viwanja hivi unahitaji kukuandaa mama, unakuandaa baba, ya kwamba nafasi hii uitumie leo. Unapomchagua Yesu, unapomfanya awe mwokozi wako, naye anasimama mbele ya Baba ya kwamba tazama mikono yangu na makovu yangu, damu iliyomwagika hapa pale msalabani ilitosha kumuokoa mama moja, ilitosha kumkomboa kijana moja, binti moja katika eneo la Mbuyuni, Kizota, Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inaendelea kusema shetani atafungwa kuzimu. Kuzimu ni wapi?
Hii miaka 1000 shetani atafungwa kuzimu. Huku kuzimu ni wapi, msomaji? Ufunuo 20 fungu la kwanza mpaka lile la 3. Ufunuo 20:1 mpaka mstari wa 3. Neno la Bwana linasema, linasemaje?
Linasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni.
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka wapi?
Mbinguni, mwenye ufunguo wa kuzimu
Ndiyo, mwenye ufunguo wa kuzimu
na mnyororo mkubwa mikononi mwake.
na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000.
Ndiyo. Ndiyo.
Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, wala hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache.
Akamtupa katika kuzimu. Akatia muhuri juu yake. Ndiyo. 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 Kumbe atafungwa. Kisha Yohana anaona malaika anashuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na nani?
Na Shetani.
Na Shetani. Anamfunga katika kuzimu ili asipate kuwadanganya tena mataifa. Sikiliza sasa, kuzimu hapa ni wapi? Je, ni kwenye korongo fulani? Je, ni kaburini? Au je, ni wapi? Kuzimu inamaanisha ni mahali ambapo panakuwa na hali ya ukimya, hapana mawasiliano tena, hapana mjadala tena, hapana kusikia sauti yoyote, wala ya ndege, wala ya mdudu, wala ya binadamu. Ni hali tu ya kifungo ambacho kwa namna hiyo mamlaka yake ya kutoka na kudanganya haitakuwepo. Atabaki katika hali inaitwa nini sasa? Hali ya upweke. Ndio hapo sasa panaitwa wapi? Panaitwa kuzimu. Sikiliza, neno lina tafsiri kuzimu. Neno la Kigiriki linaitwa absos, linalotumika hapa katika Mwanzo 1 na ule mstari wa 2. Inaelezea hali ya dunia ilivyokuwa kabla ya kuwepo kwa viumbe. Anasema dunia hii ilikuwa tu imefunikwa, na yani ilikuwa tu katika hali ya giza, katika hali ya utupu, na ndipo Mungu akafanya kazi ya kufanya nini sasa? Ya kuumba na kutenganisha. Maji yakae mahali pake na anga lipatikane na nchi kavu ipatikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Amina.
Hivyo kuzimu hapa inamaanisha dunia iliyo ukiwa na utupu itakuwa ni kuzimu kweli. Mizoga na mifupa ya waovu imeenea kila mahali. Dunia hii itakuwa jela ya shetani miaka 1000. Hapa duniani hapa tunapotembea hapa, unasema naenda Ulaya, sijui naenda wapi, itakuwa ndiyo kuzimu kwa shetani, maana hatakuwa na kiumbe tena wa kumdanganya. Watakatifu wameenda zao, waovu sasa ni mizoga, anapita kila mahala na kanyaga mbavu za watu, mifupa ya watu, mafuvu ya watu. Hiyo ndio itakuwa kuzimu yake, itakuwa ndio jela yake, na hapo ndipo atajutia maovu aliyoyatenda miaka 1000, asiwe na kitu tena cha kukutana nacho wala kujadiliana. Na mnyororo huu sasa unamfunga ni nini? Na kwa nini afungwe? Huu mnyororo ni nini? Na kwa nini afungwe? Mnyororo ni ishara, mnyororo ni mazingira. Shetani ni roho, na roho haiwezi kufungwa kwa mnyororo wa kawaida. Shetani atakuwa amefungwa kabisa, sababu hatakuwa na watu wa kuwadanganya. Waovu watakuwa wamekufa wote, na wenye haki watakuwa wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa hebu nisikie vizuri. Wakati wa miaka 1000 watakatifu wa Mungu watakuwa wanafanya nini kule mbinguni? Hii miaka 1000 wako kule mbinguni. Hali ya dhambi imekwisha, maumivu yote kwa heri, amani ya milele wameanza kuipata watakatifu kule mbinguni. Wanafanya nini sasa? Ufunuo 20 fungu la 3. Ufunuo 20:3, neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema, akatupwa kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache.
neno la Bwana linasema, akatupwa kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, ndiyo hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hapo yapasa afunguliwe muda mchache.
Mchache.
Twende Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 fungu la 2 na lile la 3.
Wakati wa ile miaka 1000 watakatifu watakuwa wanafanya nini kule mbinguni? Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 fungu lile la 2 mpaka la 3. Sikia Mtume Paulo anasema. Neno la Bwana linasema,
Neno linasema, au hamjui ya kwamba watakatifu watawahukumu ulimwengu?
Au hamjui watakatifu watahukumu ulimwengu?
Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo?
Ndiyo.
Hamjui ya kuwa tutawahukumu malaika?
Ndiyo.
Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya?
Kumbe kule mbinguni sasa hao watakatifu itakuwa ni kutoa ushuhuda. Ushuhuda gani? Mbele ya malaika ya kwamba tuliishi katika dunia iliyojawa na shida na maombolezo, na sasa kwa damu ya mwana kondoo mavazi yetu, tabia zetu zilifuliwa. Kutoa ushuhuda kama ule ndio itakuwa ni nini sasa? Anasema ni sawa na hukumu, kuhukumu mataifa, maana tutakuwa tunatoa ushuhuda visa, machungu na maumivu ambayo tulikutana nayo katika sayari hii ambayo tumeishi kwayo. Kwa sababu wale viumbe kule mbinguni hawakuonja hali ya dhambi, hawakuonja katika namna ya uasi. Shetani alipoasi alitafuta kuwadanganya, wakakataa, wakamshinda kwa neno la Mungu. Alipokuja kwenye sayari hii ndio tumeingia katika shida kama hivi sasa. Sikiliza, watakatifu wote watashiriki katika hukumu wakati wa miaka 1000. Taarifa za waliopotea pamoja na Ibilisi na malaika zake zitapitiwa tena, maana kule watu watakuwa wanafanya nini? Wanaulizana, mbona mtu fulani alikuwa anajiita ameokoka? Mbona alikuwa mwimbaji? Mbona alikuwa mchungaji? Na hapa haonekani, yuko wapi? Sisi anaposema tutahukumu mataifa, itakuwa sasa na sisi vitabu vinafunuliwa, na vitabu vinapofunguliwa tunashuhudia matendo yake. Huenda kwa asili alikuwa ameshikilia miungu, anatenda miujiza kanisani, lakini mfukoni kuna hilizi. Kuna mama mmoja alikuwa ni mwimbaji mzuri, lakini alikuwa na kimada. Kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya vitu, lakini haya yote ndio yataonekana. Na yakionekana, ili asiwepo mtu wa kulaumu kwamba Mungu, kwa nini mtu fulani tulikuwa wote na hapa hayupo? Na yote yataonekana, skrini itawekwa wazi, kila mmoja ataona mambo yake, na wote wataanguka kwenye kiti cha enzi wakisema hukumu zako ni za kweli na za haki. Sikiliza, Mungu anasema hukumu hii itaweka wazi taarifa za wote waliopotea, ili asiwepo mtu wa kujiuliza kwamba au Mungu ana upendeleo. Zote zitawekwa namna gani? Zitakuwa wazi. Hakuna mwanadamu atakayekuwa na ujanja wa kujitetea. Hapa leo hii hapa duniani watu wanashinda kesi, wanasema mfukoni kama kuko vizuri, hakuna mtu ana yani hapa tu mfukoni wewe unaweza tu kaamua unataka kiwanja hiki, haya chanani, unaangalia ni mlalahoi fulani, wewe unapita tu unakojua wewe, unaweka mfukoni na mambo yanafanya pale unapopataka panaenda, unachukua, si ndio? Lakini hapa hakutakuwa na mjadala. Kwanza vyote thamani na fedha vinavyoonekana, anasema vitatupwa barabarani wakati wa parapanda, wakati wa ile miaka 1000 mwanzoni, asiwepo mtu wa kuokota, maana hakutakuwa na thamani ya chochote. Kila mmoja atakuwa analia nafsi yake kwamba kwa nini nilichezea neema hii ya Mungu iliyoletwa kwangu. Wakati wa miaka 1000 kila binadamu aliyewahi kuishi atakuwa kwenye moja kati ya sehemu kuu mbili. Moja, dunia akiwa amekufa na kupotea, au mbinguni akiishi katika hukumu hata itimie miaka mingapi? Ile miaka 1000. Sasa sikiliza, mwisho wa miaka 1000 mji mtakatifu Yerusalemu mpya utashuka kutoka mbinguni. Ni akina nani watakuwa katika mji ule wakati ule? Ni akina nani watakaokuwa ndani ya huu mji? Ufunuo sura ya 21 fungu la 2 mpaka lile la 3. Ni aya zinajirudia, lengo ili tuweze kuelewa mwanzo wa miaka 1000 na mwisho wa miaka 1000, watakatifu na waovu wanakuwa wapi katika makundi haya yote mawili. Ufunuo 21 fungu la 2 mpaka la 3 anasema,
Anasema, Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu,
Ndiyo. Ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu.
umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mmewe.
Ndiyo. Ndiyo. Anasema anauona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka wapi? Mbinguni. Anasema nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kumbe baada ya kutimia ile miaka 1000, Mungu atashuka na ule mji unakuja katika ulimwengu huu ambao sasa utakuwa umetakaswa. Waovu wamekwenda zao, kila kitu kimekwenda zake. Na hapa anasema Ufunuo, tazama siku moja Bwana atakuja ambayo mateka yatatawanyika kati yao, na siku hiyo miguu yao itasimama juu ya mlima wa Mizeituni, ukapasuka kati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi. Litakuwako huko bonde kubwa sana, na nusu ya ule mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini. Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu wote pamoja naye, na watu watakaa ndani yake, wala hakutakuwako laana tena, lakini Yerusalemu utakaa salama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Andika aya hiyo, Zekaria 14 fungu la kwanza mpaka lile la 11 anaeleza. Kwa hiyo Yerusalemu mpya utatua mahali ulipo mlima wa Mizeituni. Kwa sasa mlima utasawazishwa kufanywa uwanda mkubwa ambapo mji utatua, wenye haki wote watakuwa ndani yake, malaika wa mbinguni pamoja na Baba na Mungu pamoja na Mwana watarejea duniani wakiwa katika mji mtakatifu wakati Yesu atakapokuja mara ya tatu. Kumbuka alikuja mara ya ngapi? Mara ya kwanza akafanya huduma, ameenda. Atakuja mara ya pili, hata kanyaga ardhi hii, ataishia tu mahala fulani hapo. Watakatifu watanyakuliwa sasa kwa uwezo wake na mamlaka yake, wakiungana na waliokufa na walio hai, wataanza safari ya kwenda mwanzo wa hii miaka 1000. Na sasa baada ya kutimia ile miaka 1000, ndipo mji ule mtakatifu Yerusalemu utashuka pamoja naye. Mara ya ngapi sasa? Ya tatu. Hapa ndipo sasa Edeni mpya inarejea na Mungu ataishi pamoja nao. Ile iliyopotea zamani ndipo itarejeshwa tena upya. Na nini kitatokea wakati huo? Anasema jambo gani litatokea wakati huu sasa wa ule mji unaposhuka? Shetani atafanya nini? Ufunuo 20 fungu lile la 7 mpaka la 8. Shetani atafanya nini wakati huu?
Neno linasema, na hiyo miaka 1000 ilipokwisha, shetani atafunguliwa
Ilipokwisha, shetani atafunguliwa tena atoke kifungoni mwake.
atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi.
Tulia kwanza hapo. Kumbe wakati ule wa mwisho wa ile miaka 1000, wale waovu tena watafanyaje? Watafufuliwa tena, watarudishiwa miili yao ili wauone ule mji unapofanya nini?
Watafufuliwa.
Unaposhuka na watakatifu wakiwa ndani yake. Haleluya.
Amin.
Na baada ya tukio hilo, hebu endelea kusoma.
Gogu na Magogu na kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Ndio. Aha. Ndio.
Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakazingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa.
Ndio. Ndio. Na mji uliopendwa.
Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala.
Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Sasa sikiliza. Kumbe shetani akishatoka kwenye kile kifungo mwishoni mwa miaka 1000, kwa kuwa wanadamu wote wale waovu watafufuliwa sasa tena, atawakusanya. Atakapowakusanya, inawezekana hata wale wanaotengeneza silaha kule Urusi watakuwemo, wakina Hitler watakuwemo, kina Alexander watakuwemo, kina Napoleon watakuwemo, na wote wale makomando watakuwepo. Atawaambia sasa, sikiliza, mnaona ule mji unavyokuja, hebu tujipange, tengenezeni silaha zote zile za nyuklia ili tuuteke mji ule. Sikiliza, yani shetani ni wa ajabu sana. Pamoja na adhabu zote hizo, miaka 1000 amekaa bila kuona kiumbe chochote, lakini mwishoni mwa hii miaka 1000 anapoachiwa na wale wanadamu wanarudishwa tena ili washuhudie anapokuja na ule mji, anasema anawakusanya, wanajipanga tena, na ndipo anasema walipojikusanya wametengeneza makombora yao, wametengeneza mizinga yao kwa ajili ya kuteka mji ule unaokuja pamoja na Mwokozi. Anasema ndipo kwa pumzi ya kinywa chake ndipo hapo watalipuliwa sasa milele zote, wasionekane tena. Haleluya.
Amina.
Na hapa ndipo liko fundisho, watu wanasema waovu watakuwa kule mbinguni wakiungua, halafu watakatifu wako hapo. Sio fundisho la Biblia. Hapa anaposema kwamba wataangamia milele, wataunguzwa na moto milele, ni kwamba watateketea alafu wasionekane milele. Sio watakuwa wanaungua hawateketei milele. Ni fundisho sio la Biblia hilo. Hakutakuwa na maana mtu uko mbinguni unamuona mjomba wako, baba yako, mama yako anaungua hapo, hateketei, unamuona analia, wewe uko kwenye uzima wa milele. Haitaleta maana. Na Mungu sio Mungu wa aina hiyo. Watapotea milele, wataunguzwa milele, wasionekane tena. Ndiyo maana ya kwamba watatupwa katika ziwa la moto, watateketea milele. Sio watakuwa wakiungua milele. Wakishapotea, hiyo ni jumla. Haleluya.
Amina.
Ukikusanya majani hapo ukayateketeza hapa, si yanakuwa majivu? Ukija tena kesho utakuta majani. Si unakuta tu majivu, baadaye majivu hayamepotea. Ndio hivyo. Sasa neno la Mungu linaonyesha kwamba wakati huu sasa Yesu atakuja mara. Yesu alikuja mara ya kwanza Bethlehemu kwenye hori la ng'ombe, mara ya pili katika mawingu mwanzo wa miaka 1000, mara ya tatu katika mji mtakatifu pamoja na watakatifu. Ndivyo hali itakavyokuwa. Waovu watafufuliwa baada ya miaka 1000. Shetani atajipanga tena. Shetani atachukua hatua gani? Ufunuo 20 mstari wa 7 mpaka wa 9. Anachukua hatua gani? Hebu turudie tena fungu hili. Ufunuo 20 fungu la 7 mpaka lile la 9. Neno linasema ndio,
Linasema, na hiyo miaka 1000 ilipokwisha,
nayo miaka 1000 ilipokwisha
Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita.
atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Ndio. Kuwakusanya kwa vita. Soma fungu la 10.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti,
Mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti,
alimo yule mnyama
alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo,
na yule nabii wa uongo, nao wakateswa mchana na usiku
nao wakateswa mchana na usiku hata milele.
hata milele na milele.
Yani ile wakishaingia hapo ni kuteswa na kuangamia milele na milele. Kama ilivyokuwa katika siku zile za Sodoma, ile miji iliunguzwa na waliofanya uasherati kwa jinsi moja au nyingine, wakaenda kufuata mambo ya mwilini yasiyo na ya asili. Anasema imewekwa kuwa dalili, wakiangamizwa katika moto wa milele. Yuda 1 na ule mstari wa 7. Sasa nini ambacho kimewekwa sasa? Hebu tusomee Petro wa pili 2 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema Petro wa pili 2 na ule mstari wa 6.
Petro wa pili, neno linasema
Neno linasema
16,
fungu la 6, 2 fungu la 6.
tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora,
Ndio,
akiipindua na kuifanya majivu,
akiipindua na kuifanya majivu.
akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Kumbe wale watu wa zamani alipindua ile miji akaiteketeza ikawa majivu. Imewekwa kuwa fundisho kwamba na wote ambao wataendelea kukataa sauti ya Mungu, neema inayoletwa kwao, hili ni fundisho kwamba atakuja kuwaadhibu tena, wataangamia milele na wasiinuke tena. Na ndiyo maana neno la Mungu linaendelea kutoa wito ya kwamba Mungu wetu ni mwenye upendo. Anaendelea kutuambia ya kwamba tazama, hata sasa Mungu anasema njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu zitakuwa nyeupe, lakini mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Na ndio maana Mungu anasema Isaya 65 fungu la 17, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu ameenda kuandaa mambo mapya, tutaishi pamoja naye Yerusalemu mpya. Baada ya kufanya utalii miaka 1000 kule mbinguni, Mungu atakuja na ule mji tena na wale watakatifu wa ndani yake. Shetani akikusanya majeshi kwa ajili ya kuteka ule mji, ndipo anasema alipokusanya wale majemadari wake Gogu na Magogu kuandaa kwa ajili ya kuteka mji mtakatifu, ndipo watakapoangamia milele, watalipuliwa kwa moto, na Mungu atakuja kuleta ule mji mtakatifu, Eden ikiwa ndani yake na watakatifu wakiwa humo, wakiishi na kushangilia milele na milele, pasipo kuonja mauti wala laana wala maombolezo. Itakuwa ni amani ya kudumu. Kwa nini usimchague Yesu akutetee jioni ya leo? Waimbaji mnapokuja, kwa nini usichague Yesu awe ndiye Mwokozi? Muda umekwisha, muda umeisha, dalili ziko wazi, vita vinavyoendelea, damu inayomwagika Ukraine, damu inayomwagika Kongo, damu inayomwagika Nigeria, haya yote yanaonesha ya kwamba Masihi anakuja. Mwanzo wa miaka 1000 umekaribia. Wewe unahusika, unaalikwa kwenye karamu hii. Usiache nafasi hiyo ipite. Duniani hapa tunateseka, tunataabika, ya nini ung'ang'anie ya dunia? Mwambie Yesu, sasa nakuja kwako, wewe watosha, wewe ni Mwokozi, hapana mwingine, na mimi ninakuchagua wewe upate kuwa mtetezi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mfanye Yesu awe ni mwokozi wa maisha yako. Acha kuangalia ya dunia, acha kuangalia fahari na anasa za dunia hii, hazitakusaidia, hazitakufikisha popote. Waimbaji mnapotupatia wimbo, watoto wa Mungu wanapotafakari ujumbe huu, wachukue hatua ya kufanya maisha yao kuwa mapya kwa damu ya Yesu ipate kuwatakasa. Karibuni waimbaji.
Bwana ananipenda, ndio maana kila siku ananitafuta, wala hapendi kuona mambo ya dunia yakinichukulia nafasi, na wala Bwana hapendi kuona nikaja kuangamia milele.
Bwana hapendi uangamie milele.
Ndio maana kila siku ananitafuta, wala hapendi kuona mambo ya dunia yakinichukulia nafasi, na wala Bwana hapendi kuona nikaja kuangamia milele, na wala Bwana hapendi kuona nikaja kuangamia milele.
Njoo kwa Yesu leo, anakuita mama. Bwana uangamie.
Shetani huna nafasi kwangu, Yesu yu ndani ya moyo wangu, niache niandamane na Yesu wangu, kwani nina furaha siku zote. Shetani huna nafasi kwangu, Yesu yu ndani ya moyo wangu, niache niandamane na Yesu wangu, kwani nina furaha siku zote.
Sauti hii ni sauti ya pekee mama. Yesu anakuita, hapendi kuona unaangamia. Mambo ya dunia yasikuchukulie nafasi. Mpe Yesu moyo wako. Wakati waimbaji wanamaliza beti la pili, simama pamoja nami, njoo mbele. Wote simama sasa. Yesu anakuita. Ni nafasi ya upendeleo wa pekee sana. Mpe Yesu moyo wako mama. Njoo kwa Yesu.
Bwana ananijali, Ndio maana sisumbukia dunia, wala ndugu wazazi kamwe hawawezi kunifanya nikose wokovu.
Yesu anakujali. Usisumbukie ya dunia, usikose wokovu.
Na imani yangu nimeijenga juu ya mwamba, mwamba ule wa kale. Bwana ananijali, Ndio maana sisumbukia dunia, wala ndugu wazazi kamwe hawawezi kunifanya nikose wokovu.
Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe uliojaa matumaini, ujumbe wa pekee. Mwambie shetani huna nafasi kwangu, andamana na Yesu ili upate uzima wa milele. Ninajua wako watu wameendelea kufanya maamuzi siku ya jana, inawezekana hata leo uko mahali hapa. Endelea kumwambia Yesu, endelea kumwambia na haja kwako, adui huna nafasi, mimi ni wa Yesu, mimi nimekombolewa. Sikiliza, nilishasema hapa, adui anajua alichezea ile neema kule mbinguni, na ndio maana leo anatutenda kwa namna ya ajabu. Anatulagai, anatuonyesha fahari za dunia hii, anatufanya tuone kama kujitoa kwake Mwokozi wetu kama ni mzigo, kama ni aina fulani ya ushamba, au kama ni aina fulani ya kufilisika. Nataka nikwambie jambo moja, hakuna kitu cha thamani duniani kama kuwa na Yesu maishani mwako, kama kuwa na Mungu moyoni mwako, kama kuwa na ibada katika maisha yako. Hilo ni jambo lenye utajiri mkubwa kabisa, hatimaye uzima wa milele. Nini kinakuzuia usiupate wa uzima? Je, utaruhusu mzazi akuzuie kama waimbaji wamesema? Je, utaruhusu mama? Je, utaruhusu kazi yako ikuzuie? Mwambie Yesu, mimi ni wako, sio leo tu, siku zote na hata milele. Duniani hapa tunapita, haya yote ni ya kitambo, fahari hizi zote ni za muda. Yesu anakuja, dalili ziko wazi. Hebu angalia, sikiliza redio, angalia televisheni, ingia kwenye mitandao ya kijamii, unaona kabisa kwamba kuna jambo liko mbele. Hakuna mwanadamu anakidhi kuleta amani duniani hapa mpaka Mwokozi atakavyokuja. Jiwe linakuja kuipiga sanamu na kisha litaijaza dunia. Ndio ufalme wa Kristo, ufalme wake unaodumu milele. Huo ndio tutakuwa ndani yake. Mwokozi anakuja. Nahitaji nitoe wito wa pekee. Wale mliofanya uamuzi jana, ikiwa mko hapo, piga hatua mbili mbele. Mtumishi wa Mungu anaenda kuomba kwa ajili yenu.
Ilivyo, nikitazama mke wangu, nikitazama maisha yangu ya familia, Baba, sioni ramani, sioni nuru mbele ya maisha yangu. Ninaona niko mchafu, nimetembea na kuwama kwenye dimbwi la dhambi. Ninatamani jioni ya leo nitakase. Kama ni tamanio lako, unaonaje ukipiga hatua na kusogea hapa tunapohitaji kujiweka wakfu mikononi mwa Mungu? Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akubariki mama. Bwana akubariki baba. Yatosha. Na dhamira na nia yako Bwana ameiona. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, litukuzwe na kuhimidiwa jina lako jioni ya leo. Umetukumbusha habari ya ujio wako. Tamanio letu ni kuwa kwenye ufufuo wa kwanza, ufufuo wa watakatifu ambao watainuka na wewe kwenda kwenye makao ya amani. Tamanio letu ni kuketi nawe katika viti vya enzi mbinguni, tukijaribu kuangalia rekodi, tukikiri kwa vinywa vyetu na kusema hakika hukumu zako ni za kweli na za haki. Tamanio letu ni kupaa nawe Baba kwenda kwenye makao ya amani. Tamanio letu ni kuishi kwenye nchi mpya na mbingu mpya tukiwa nawe kama kiongozi wetu na mtawala wetu. Tamanio letu ni kukuona Kristo unaporudi mara ya pili tukiwa na tumaini la milele. Na kwa sababu ndilo tamanio letu, watoto wako wa kiume na wa kike wamekuja. Wanasema, Baba, kwa maisha yote tuliyopita hatuoni nuru mbele. Na jioni ya leo tunayatoa maisha yetu kwako. Takasa nia na moyo wa kila mmoja wetu, ili mbingu mpya na nchi mpya, wakati wa marejeo yako, tuwe miongoni mwa washindi watakaokulaki wewe unaporudi mara ya pili. Tusaidie Yesu, tusiwe miongoni mwa wale watakaofufuliwa mara ya pili, waovu ambao watakuwa wamechoka, waovu watakuwa wamekataliwa mbali. Tusiwe kwenye hilo kundi. Badala yake, kila nafsi iliyopiga hatua jioni ya leo katika viwanja hivi iwe miongoni mwa washindi. Sasa Baba, wanapoondoka watoto wako hawa, wakiwemo wale ambao wamepiga hatua na kusema kuanzia sasa wanatamani kuyatoa maisha yako kwao kwa njia ya ubatizo, hawa Baba, kwa namna ya pekee ninakuomba wategemeze kwako. Walinde dhidi ya mitego ya mwovu shetani, walinde dhidi ya ibilisi, zaidi wapatie ulinzi wako hata maamuzi yao yatakapothibitika. Amani yako ienende pamoja na watoto wako, ulinzi wako ukae pamoja nao sasa na hata siku zote za maisha yao, maana
SAVP TV, pamoja katika ukweli.